Rekodi, historia, takwimu zinajieleza pale ambapo mnyama Simba alikutana na Al Ahly ya kule nchini Misri mwaka 2019 pale Benjamin Mkapa, alifungwa goli moja, aliishinda goli 1-0, lakini ikajirudia tena mwaka 2021 Luis Miquissone akawafunga Al Ahly goli 1-0. Pengine ndio ilikuwa njia ya Miquissone kuondoka Simba na kuenda Al Ahly ya kule nchini Misri. Mara baada ya draw kuchezeshwa hapo jana, mnyama Simba sasa anakwenda kukutana na Al Ahly ya kule nchini Misri kwenye African Football League, ambapo hata Miquissone mwenyewe amesema kwamba ni anawasubiria marafiki zake wa zamani kukutana nao tena, lakini wao Simba wanakuambia tena waje, kwa sababu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wameshawahi kushinda mara mbili mfululizo, lakini kule katika uwanja wa Al Ahly nchini Misri Simba alipoteza pia. Na maana kila mmoja ni giant akiwa nyumbani kwake, kila mmoja ni mbabe akiwa katika uwanja wake. Karibu tuzungumze na moja ya Watanzania, wachambuzi, waandishi wa habari, wadau wa soka, lakini mwanamichezo Ulamaa Idi Kidedea ambaye anaijua nchi ya Misri vilivyo kuliko hata pengine Tanzania. Atuambie wale wajanja wakiwa upande gani hao Al Ahly. Ulamaa, mambo vipi?
Safi.
Kwema?
Ah, namshukuru Mungu kwema.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Umepiga kajo fulani hivi.
E, nimepiga kanzu zetu zile za kigafu zile. E, kanzu za kamasiri zile ndo nimepiga hizi. Unajua kanzu zao wakati mwingine zina nakshi hizi.
Yes.
Ehe, ndo kazi zao.
Zinakuwa haziko plain.
Eh, haziko plain sana. Sema nimekosa kilemba tu. Wao wanapiga kilemba. Unajua wenzetu kule Jumatatu mpaka Ijumaa mwisho wa wiki. Wakipiga kanzu ndo kama wamevaa suti.
Okay.
Eh, sisi tunapiga kanzu tunaenda kuswalia sawa, tunaonekana ile, lakini kwa wenzetu inakuwa ni vazi moja hivi la hata ofisini unaenda la kutokea, of course, yeah.
Moja kali la kutokea. Bana, Simba Sport wamedondokea kwa Al Ahly ya kule nchini Misri, African Football League. Tuambie, kipindi unaishi Misri, kitu gani ambacho Watanzania hawakifahamu nyuma ya hawa Al Ahly ya Misri, wapinzani wa Simba kwenye African Football League?
Wale wanaitwa Nadil Watwani au Nadil Humur, yani mashetani wekundu. Nadil Watwani ni timu ya wananchi kama ilivyokuwa Yanga hapa Tanzania, wao ndo wanaitwa hivyo. E, Nadil Watwani. Watwani ni nchi kwa Kiarabu, kwa hiyo wenyewe wanajiita au wanaitwa namna hiyo kwamba Nadil Watwani, timu ya wananchi. Ni miongoni mwa timu ambazo kwa Misri zinapendwa sana, zina mashabiki wengi sana. E, pacha wake huyu ni Zamalek. E, kama tunavyozungumzia Simba na Yanga kule wanazungumzia Al Ahly na Zamalek. Kwa Zamalek hawako katika miaka mitatu minne, tunasema ule ushindani wao mbele ya Al Ahly umepungua. Kwa hiyo wanabakia hawa wananchi ambao wamekuwa wakipeta, naweza nikasema namna hiyo. Ni miongoni mwa timu ambazo hata watoto wadogo wakicheza Al Ahly wanakuwa na zile flag zao, bendera, wanatembea mitaani. Kwa hiyo wanajua hata zile fixture za Al Ahly lini wanacheza wanafahamu. Kwa hiyo ni timu ambayo inapendwa na watu wa rika zote. Na of course imekuwa ni timu ambayo inahusudu zaidi matokeo. Unajua Al Ahly kama inafungwa mechi mbili ama tatu mfululizo, basi ni wazi mwalimu wenyewe wanaita mudarrib lazima anakaa kikangoni. Hawapendi kufungwa wale jamaa. Yeah, kwa hiyo Simba wanakutana na mtu ambaye kama wamezoeana naweza nikasema kwa sababu siku za hivi au miaka hivi karibuni wamekutana mara nne na kila mtu ameshinda mara mbili. Lakini advantage ya Al Ahly kwamba wao wameshinda magoli mengi zaidi nyumbani katika hatua ya nani anaenda nani anabaki. Kwa hiyo Al Ahly wamekuwa na faida hiyo. Yeah.
Ni kipimo kingine kwa klabu ya Simba kwa namna ambavyo ameshacheza naye mbili nyumbani mbili ugenini, akishinda zake nyumbani, lakini sasa safari hii ni mtu atakiwa apite kama ilivyo ada.
Yeah. Kama ulivyosema mwanzo, Miquissone anakutana na rafiki zake wa zamani, sahabi min zaman. Sahabi fi shughuli min zaman. Yani wenyewe wanakuambia rafiki yangu wa muda katika kazi zetu hizi. Ni tunasema ni bato ya Simba na Al Ahly, wenyewe wanaifahamu. Kipindi kile niko kule, wakipangwa group stage ama wakipangwa tu wanakwenda kucheza na Simba, kitu ambacho wanakihofia wao, wanakuambia wale jamaa wana sifa moja kwenye uwanja wao wa nyumbani, wao wanajaza watu wengi sana, kitu ambacho Al Ahly wao wanajijua ni majanti ya Afrika. Wakicheza Burj Al Arab, wakicheza Salam pale Cairo, wakicheza Cairo Stadium huwa wanajaza sana. Kwa hiyo wakiona timu ambayo nyumbani kwao inajaza kiasi cha watu 60,000 50,000 wanakuwa na hofu. Kwa hiyo wanakuambia kabisa kwamba Simba ni timu ambayo inapendwa na wao.
Na inapata matokeo na ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kuna ile tunasema ule tunasema nani kushtuka hivi kwamba tunacheza na Simba tujipange, na wanaweza kujipanga wenzetu. Kwa hiyo of course ni mechi ambayo hata wao wanaichukulia ni mechi kubwa na ni mechi ngumu. Kwa hiyo kwa Simba ndani ya ardhi za Misri inafahamika katika sekta namna hiyo.
Kwenye hatua ya robo finali msimu uliopita ligi ya mabingwa, Simba aliondoshwa na Wydad Casablanca pale Mohamed wa tano kwa mikwaju ya penalty. Wydad akakwenda kucheza fainali na Al Ahly. Al Ahly akachukua ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika. Anakwenda kucheza na bingwa mtetezi tena ambaye alimtoa mtu ambaye alimtoa kwenye robo finali Simba. Tathmini yako kwa hiki ambacho Simba wanakutana nacho au timu ambazo wanacheza nazo kwa upande huu wa Afrika na hasa Waarabu wengi?
Hapa ndo tuna ama inadhihirika kwamba ukubwa wa Simba. Simba sio tu kubwa. Mwaka jana sio kwamba Simba ilifanya vibaya. Unajua watu wanachukulia kwamba Simba wamefanya vibaya, hapana. Simba mwaka uliopita, season ya mwaka uliopita, mwaka jana imefanya vizuri. Yaani kwamba hawakufika tu nusu finali ama kuchukua kombe. Lakini ni timu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Wamecheza na unasema na Wydad ambaye ni amefika finali, si ndio? Msimu uliopita alikuwa yeye ndio bingwa. Bingwa baada ya kumtoa Al Ahly mabao 2-0 katika uwanja wa Mohamed wa tano. Kwa hiyo Simba amecheza na Al Ahly, amecheza na Wydad. Hawa katika level za soka la Afrika ndani ya miaka miwili wamecheza finali ya Champions League. Kwa hiyo ni wazi kwamba Simba amecheza na watu ambao wamekuwa na msuli mnene sana katika soka. Kwa hiyo kwa nini Simba tusimweke na yeye katika hilo kundi? Kwa hiyo ni wazi hawa ni watu watatu ambao wamekuwa na misuli mikubwa katika soka la Afrika. Kwa hiyo hata Simba wasiichukulie hizi, ni timu ambayo imeandaliwa, wachezaji wamekaa kwa muda mrefu, isipokuwa tu kwa mwaka huu tumeona sajili zimekuwa nyingi, ile rotation ya Simba kama vile bado haija click, lakini ni wazi ni timu ambayo imekuwa na ukubwa wake na matarajio kwa wana Simba nafikiri ni kuweza kuifunga Al Ahly hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wao wajipange jinsi gani wanaweza kwenda kumuondoa Al Ahly kule katika hii Super Cup ya robo finali.
Ni faida au advantage nyingine kwa wachezaji wa klabu ya Simba? Miquissone alivyowafunga wale jamaa hawakuelewa, wakamchukua. Ni nafasi nyingine kwa wachezaji kuji brand, kujiuza, kwa sababu ni michuano ambayo inashirikisha timu 8 kutoka mataifa mbalimbali. Sisi tumepata nafasi kwa Simba kushiriki. Inaweza kuleta faida kwa wachezaji kuenda nje zaidi kucheza na Simba kuinuka zaidi kimafanikio, lakini kutanua wigo sasa wa connection.
Ni faida kubwa. Faida kubwa kwa sababu ukanda wa Afrika Mashariki CECAFA huko Simba peke yake. Tukizungumzia COSAFA kusini mwa Afrika, Mamelodi pamoja na Petro Atletico. Tukizungumzia UNIFFAC wako TP Englebert Mazembe. Tukizungumzia UNAF ziko timu tatu kule. Kuna Wydad, kuna Esperance, kuna Al Ahly. Tukizungumzia Wafu ndo wako hawa nani Enyimba. Kwa hiyo Simba sio tu wachezaji wa Simba wanapaswa kufahamu ukanda wa Afrika Mashariki ni Simba ndio inawakilisha vyama, yaani shirikisho la vyama wa mpira Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni wazi kwamba lazima wajipe kipaumbele kwamba hii ni michezo ambayo mawili inatoa fursa kwao pia kuweza kuhusika zaidi, kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini kuibrandi ile lego ya Simba kwamba Simba ni timu kubwa, kuingia katika timu nane miongoni mwa timu nane ambazo ni mabingwa wa nchi na sio mabingwa kutoka katika zile kanda ambazo wameteuliwa. Kwa hiyo hapana shaka, yani hilo swala ambalo umeniuliza kwa wachezaji wa Simba mmoja mmoja ukipata anakuambia da, na proud sana kuichezea Simba kwa sababu kucheza Super Cup timu nane ni jambo kubwa sana katika vilabu vya Afrika. Yeah.
Kwa upande wako, mchezo ambao unakwenda kutarajiwa kuchezwa tarehe 20 unakwenda kutoa tathmini ya Simba, mafanikio yake msimu huu hususan ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu wataanza na Power Dynamos ligi ya mabingwa, lakini Oktoba 20 pengine si mbali sana.
Kwa Simba watatumia Super Cup kujiweka vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa Afrika, kwa sababu nafikiri hata viongozi wa Simba wanakuambia lengo ni kufika nusu fainali. Wameshacheza robo fainali zaidi ya mara mbili, nusu fainali 1974 pengine ndio wanaiwaza zaidi, na huwa inabakia kidogo sana kuweza kufika katika level ya nusu fainali. Kwa hiyo katika mashindano haya wanakutana na Giant wa Afrika wenzao, wataona weakness iko wapi ndani ya kikosi cha Simba warekebisha kabla ya kuingia katika hatua ya mchezo wake dhidi ya Power Dynamos ya Zambia. Kwa hiyo ni wazi ni mchezo ambao kila mwalimu anategemea kuona rotation ya kikosi, nini ambacho Simba wanakwenda kufanya, kujiandaa zaidi kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika hatua ya group stage. Kabla ya kucheza group stage wanacheza na Power Dynamos, wafanye vizuri then waweze kusonga mbele katika michuano ya vilabu barani Afrika.
Kwa level waliyempata wamemstahili?
Naam?
Kwa level waliyekutana naye ni kipimo sahihi?
Al Ahly au Power Dynamos?
Al Ahly.
Mtu sahihi, mtu sahihi kabisa.
Sahihi.
Sahihi kabisa kwa sababu kama wamekutana mara nne, kila mtu ameshinda nyumbani, ni mtu sahihi of course. Huyu ameshinda mara mbili, ameshinda mara mbili, ni mtu sahihi tu.
Isipokuwa lile jina tu la Afrika Al Ahly ndio linatisha, lakini ni mtu sahihi kabisa.
Sawa, tuna imagine ndio unafungua matangazo pale Benjamin Mkapa, uzinduzi, rais wa FIFA yuko pale, Infantino, viongozi wakubwa wa soka wa FIFA na wa CAF kwa Arabic. Anasema ahlan wa sahlan.
Ile hatari.
Hivi neno la maana gani kwanza? Ahlan wa sahlan.
Yani ahlan, ahlan wa sahlan. Unamkaribisha mtu kwa utulivu, kwa amani, kwa upendo. Ahlan wa sahlan. Ahla wa sahlan. Karibu sana. Jana kama ulikuwa unafuatilia ile group stage wakati inapangwa, yule mwanadada ambaye alikuwa ana introduce pale alikuwa anasema mwisho mara baada ya kufunga alisema maneno moja zuri sana. Ashkurukum jiddan wa jamian wa afwan. Yani nawashukuru sana wote mliokuwepo hapa, nawashukuru tena na tena. Wana maneno fulani hivi ambayo yana ladha nzuri sana. Mimi nilikuwa jana, unajua alikuwa anazungumza Kiingereza na Kiarabu. Mimi nilikuwa na enjoy akirudi kwenye kabisa nilikuwa na enjoy sana. Kama nafungua matangazo yangu katika michezo miwili kwanza nakumbuka. Mchezo wa kwanza Simba anashinda goli moja la Meddie Kagere. Nitangaza mimi hapa. Yeah, uwanja wa Benjamin Mkapa. Mechi ya pili Louis Miquissone anafunga goli, alitangaza ndugu yangu Baraka Hudson Mpenja. Kwa hiyo kama anafungua matangazo Simba na Al Ahly, afu sijui wanachezaji wangapi?
Kwa siku sijui, lakini itakuwa tarehe 20 ya
mwezi wa 10. Aha. Unafungua tunasema ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makan mutabiina alkiram mushahidina fi kulli jamia le Tanzania. Fadhal fil maidan Benjamin Mkapa shahr 10 nadi Simba Sports Club ma nadi al-Ahli nadi al-Watani wa nadi al-Humur. Fadhal fi al-jamia fi Tanzania. Inshallah Simba aisab al-yawm ma nadi al-Ahli. دلوقتي في الميدان في رئيس في الفيفا إنفانتينو ورئيس الكاف كله موجودين هنا في الميدان. السلام عليكم.
Nimeelewa hapo mwisho rais wa FIFA yuko, rais wa CAF yupo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Nyie Kiarabu sio kitu kirahisi. Nimshukuru sana ndugu yangu, tulikuwa tukizungumza na Ulama Kidedea kuhusiana na hiyo mechi ambayo itakuwa ni Oktoba 20, Simba dhidi ya Al Ahly. Draw imeshachezeshwa na tayari maandalizi bila shaka yataanza mapema kama ambavyo draw imetoka mapema. Nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad.